Mtazamaji wa Global Online TV, nipo katika moja ya kituo cha kupigia kura hapa wilayani Kakonko mkoani Kigoma, ambapo wananchi wamejitokeza kwa wingi wa rika zote, na kina mama, wazee pamoja na walemavu wameweza kupewa kipaumbele na kuweza kupiga kura. Hata hivyo, wananchi wameweza kuelezea jinsi walivyopata hamasa na kuweza kufika kupiga kura, kuweza kupata viongozi wanaowahitaji.
Mimi ninaona uchaguzi wa mwaka huu umekuwa tofauti na wa miaka mingine, na ninahisi unaweza kuwa na manufaa makubwa kwa sababu sisi walemavu tumewekwa kipaumbele katika swala zima la kuchagua na hapakuwepo na usumbufu wowote ambao mimi nimeuona.
Kwa majina naitwa Stefania Amoni, ni mkazi wa kijiji cha Juhudi. Mimi nimekuja kupiga kura kwenye uchaguzi huu kwa sababu tunataka tumchague kiongozi mzuri ambaye atatusimamia sisi wananchi wa Juhudi katika maendeleo, kuendeleza kijiji chetu, lakini pia hata kutuwakilisha kwenye vikao sehemu mbalimbali.
Na nimependezwa sana kuja mahali hapa kupiga kura. Cha kwanza natambua ni haki yangu kupiga kura, lakini kingine kilichonisukuma kuja kupiga kura ni kwamba nitachagua kiongozi ambaye ninamuona anafaa, ambaye ataleta maendeleo katika kijiji changu na katika vitongoji vyote, na Tanzania nzima itafaidika kupitia uongozi huo. Na ninavyoona kwenye uchaguzi huu hakuna changamoto yoyote ambayo imejitokeza.
Kwanza unapofika kwenye kuhakiki jina, jina linahakikiwa. Baada ya jina kuhakikiwa ndio unaruhusiwa kuingia ndani kwa ajili ya kuweza kupiga kura. Utaratibu unakwenda vizuri.
Hata hivyo, viongozi mbalimbali wilayani Kakonko wameweza kufika asubuhi na mapema katika vituo vilivyopo katika mitaa yao na kuweza kupiga kura.
Zoezi hili ni la kutuchagulia viongozi wetu wa serikali za mitaa, viongozi wa vijiji, lakini na viongozi wa vitongoji. Kwa hiyo ni zoezi muhimu sana kwa ajili ya maendeleo yetu katika jamii. Ni vizuri tuchague viongozi ambao ni viongozi bora, ambao ni sahihi kwa ajili ya kukuza maendeleo katika maeneo yetu.
Na uchaguzi wa mwaka huu kwa kweli umekuwa ni uchaguzi wa mashirikiano sana. Kwa mfano sisi hapa katika wilaya yetu ya Kakonko, pamoja na wagombea wote wa vijiji 44 na wa vitongoji 355, hakuna hata mwenyekiti mmoja wa kijiji aliyeenguliwa. Kwa hiyo wote walipata haki yao ya kugombea, lakini hakuna mwenyekiti, ni mmoja tu wa kitongoji ambayo alionekana ana makosa yale ya kikanuni. Kwa hiyo demokrasia imekuwa pana, vyama vimeshiriki vingi, tuna vyama 7 vimeshiriki, na vyote vimepewa uhuru wa kushiriki, na leo tunaamini kwamba kila mtu atapata matokeo kwa mujibu wa namna sera zake alivyozitangaza kwa wananchi.
Kutoka hapa wilayani Kakonko mkoani Kigoma, Rahel Nyabali, hii ni Global Online TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.